Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yetu hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali na kwamba maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio bana. Basi kama tunavyofahamu sasa hivi tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili, na sasa hivi ni zamu la vilabu kuhusishwa na baadhi ya wachezaji wakubwa kutoka baadhi ya mabara ya hapa Afrika na nje ya mipaka ya Afrika vile vile, usio. Kabla tuendelea na taarifa hizi hapa, ni kuombe tu hapo chini ya video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali, na kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio. Basi kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana social network hapa nchini Tanzania, utakuwa hujaacha kukutana na tetesi hii ya soka ambayo ina trend sana siku hii ya leo, ikimhusisha mchezaji anayekipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs ya pale nchini South Africa, anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kuwa klabu ya Simba inataka kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu wa 2024 2025, sio? Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, habari kubwa ambazo zinazo trend sasa hivi hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs ya pale nchini South Africa, ligi kuu DStv Premiership, Happy Mashiane. Huyu hapa ni left back, au sio bana? Winga huyu wa Kaizer Chiefs ya ambaye alizaliwa pale nchini South Africa mwaka 1998. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ana umri wa miaka 26. Alizaliwa Januari 1 mwaka 1998, au sio? Inasemekana kuwa Simba wanataka kumwaga mpunga kumleta mchezaji huyu hapa katika kikosi chao, au sio bwana? Na yote hayo hapo ni kuimarisha kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Cha msingi usubscribe hapo chini, ukifanya hivyo utakuwa hupitwi na tetesi zote za soka ambazo zinazo trend siku hiyo